Ipo stori ya kushangaza sana ya mwamba mmoja hivi ambaye alitengeneza tukio ili mke wake aonekane amemkata moto, kisa tu amemfanyia hiki, lakini mwishowe kabisa hiki kikamkuta. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu kutazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Huyo binti anaitwa Mary, bidada ndio anaamka, lakini kitu cha kushangaza anajikuta amelala kwenye damu na mkononi mwake ameshikilia kisu ambacho kina damu. Mary anashangaa kwa maana hata yeye hakumbuki kitu chochote. Na baada ya muda mchache kupita, mapolisi pamoja na waandishi habari na wao wanafika hapa. Rose akamuuliza mwenzake, hawa waandishi habari wameipataje taarifa? Huyu mwamba akamwambia Rose, mmoja jirani ameposti hili tukio kwenye mitandao ya kijamii na ndio maana waandishi habari wamekuja hapa. Rose akamwagiza huyu polisi aende akamkamate huyu jirani ili awelezee nini kilitokea. Huyu polisi akamuelewa kiongozi wake. Rose akamuuliza tena huyu polisi kama kuna kitu chochote ambacho amekipata. Huyu polisi akasema wamesearch nyumba yote ila hawajafanikiwa kuona mwili. Rose anashangaa kwa maana nyumba imetapakaa damu na kuna mwili wowote. Hapa Rose akamruhusu huyu polisi kuondoka. Huyu polisi akaondoka zake. Rose anajiuliza Mary ameficha wapi mwili wa mume wake, kwa maana anajua kabisa Mary atakuwa amemkata moto mume wake alafu ameficha mwili. Sasa Mary alizima tena, na siku iliyofuatia alipoamka akajikuta yupo kwenye kituo cha polisi. Mary anashangaa kinoma, na hapa anajaribisha kukumbuka nini kilitokea, lakini bidada hakumbuki kitu chochote. Upande mwingine huku nyumbani kwa kina Mary, mama kina Mary anamkataza mume wake kwenda kumuona Mary kwa vile bidada ni mhalifu, ila huyu mzee akamwambia mke wake hizo ni shutuma tu, ila bado haijathibitika kwa Mary amefanya hilo tukio. Huyu mzee anasema Mary ni msumbufu sana, ila kumkata moto mtu hawezi kufanya hivyo. Mama huyu yeye hataki kumuelewa mume wake, anachokisema Mary ni mhalifu kwa maana tangia zamani bidada alikuwa ni msumbufu sana. Babake na Mary akasema Mary ni mtoto wake, hivyo hawezi kumtelekeza. Mama huyu akamwambia mume wake hata Diego ambaye ni mume wa Mary naye pia alikuwa ni mtoto wao, hivyo mama huyu anachokitaka ni Diego apatiwe haki yake. Mzee huyu anamshangaa tu mke wake kwa maana mwili wa Diego haujapatikana, hivyo hafahamu kama ni kweli amekata moto au bado yupo hai. Mwanasheria wa Mary na yeye anaongea na Mary, na hapa anamuuliza nini kilitokea. Mary anasema hata yeye hakumbuki. Kitu cha mwisho ambacho yeye anakikumbuka, jana usiku alikuwa anagombana na mume wake, na hapo mume wake akampiga, na baadaye kabisa alipoamka akajikuta yupo kwenye damu na mkononi mwake ameshikilia kisu. Mwanasheria akamuuliza Mary, hicho kisu kiko wapi? Mary akasema alipoamka alipaniki sana, hivyo akakificha kisu ndani ya nyumba yake. Mwanasheria huyu akamwambia Mary hili litaongeza uzito kwenye hii kesi yao. Mary anachokisema yeye hawezi kumkata moto mume wake. Mwanasheria huyu anachomsitiza Mary ni afanye akumbuke kitu ambacho kilitokea, kwani hiyo ndio njia pekee ya kumtoa humu ndani. Mwamba anamuuliza Mary kama ana kumbukumbu zozote za maisha yao ya nyuma kabla hili tukio. Mary akasema anakumbuka. Huyu mwanasheria akamwambia Mary inambidi amwambie juu ya maisha yake na mume wake kabla hili tukio. Mary akakubali. Hapa mzigo unatupeleka miaka 22 nyuma, na hapa tunawaona wazazi wa Mary wakiwa wanacheza klabu. Wajomba tangia zamani walikuwa ni watu kuenjoy, na hapa wapo na marafiki zao ambao ni Yemi pamoja na mke wake. Siku hii wajomba walikula vyombo sana, hivyo Yemi akalewa kinoma. Babake na Mary akanamuuliza Yemi mtoto wao anaendeleaje. Yemi akasema mtoto wao yupo salama na wamemwacha nyumbani. Wamba anasema wanataka kuwahi kurudi nyumbani kwa maana wamemwacha mtoto wao peke yake. Babake na Mary akamruhusu Yemi kuondoka, hivyo hapa Yemi na mke wake wakaondoka, na kwa bahati mbaya Yemi na mke wake wakapata ajali na pale pale wakakata moto. Na siku iliyofuatia mazishi yakafanyika. Pombe imewakatishia maisha yao. Wazazi wa Mary pamoja na Mary na wao walikuwepo msibani. Huu msiba umewauma kinoma, kwani rafiki yao kipenzi ambaye walikuwa naye jana tu leo amekata moto. Sasa hii ni story ambayo Wazazi wa Mary walikuwa wanamhadithia Rosie. Hapa Rosie anawauliza kama baada ya Yemi kufariki walimchukua mtoto wao na kuanza kumlea. Babake na Mary anasema hakumchukua huyo mtoto, alilelewa na bibi yake, lakini hata zikupita siku nyingi wala nini, bibi yake pia alifariki. Na baada ya tukio, kakake na Yemi akamchukua mtoto, ila mwamba akawa anamnyanyasa sana, kitu kilichowafanya wao waingilie na wamchukue huyo mtoto. Rosie anauliza hawa wazazi kama baada ya hapo walianza kumlea mtoto. Wazazi hao wakasema ndio, na tena kakake na Yemi alifurahia sana baada ya wao kumchukua mtoto, kwa maana walimpatia kibunda cha kuanzisha biashara. Rosie akauliza hawa wazazi kama walimnunua mtoto. Wazazi wa Mary wakamaindi kinoma, na hata hapo akaanza kumzingua Rosie. Wao wanasema walimchukulia huyo mtoto kama mtoto wao. Rose akauliza tena kama walimwadapti. Babake na Mary akasema wao hakumwadapti, kwa maana walitaka huyo mtoto awe na jina la baba yake, kwani hiyo ndio njia pekee ya kuwakumbuka marafiki zao. Rosie yeye hataki kabisa kuelewa hawa wazazi. Bidada anauliza maswali chonganishi, kitu ambacho kinawafanya wazidi kukasirika. Mtoto ambaye anaongelewa hapa anaitwa Diego. Rose alivyotoka hapa, bidada akaenda kuongea na Mary, na hapa Mary anamhadithia Rose juu ya mambo ya nyuma. Siku hii Mary alikuwa nyumbani kwao. Bidada ana huzuni kinoma, kwa maana mapenzi yanamzingua. Diego akaja hapa na kuanza kumembeleza Mary. Mary anasema anashindwa kuelewa ana shida gani, kwa maana mahusiano yake yanaanzaga vizuri kabisa, lakini mwishowe yanaisha vibaya. Bidada anajiuliza au yeye ndio tatizo. Diego akamwambia Mary yeye hana tatizo lolote, wenye shida ni hao maboyfriend wake. Hapa Diego akamwambia Mary endapo akimruhusu basi yeye atamuoa. Mary baada ya kusikia hivi, bidada akashangaa kinoma, na hata akamwambia Diego endapo wazazi wake wakisikia hivi basi watammaliza. Bidada anachomsii Diego kwa wao ni kama ndugu, kwa maana wamekuwa pamoja. Diego anasema wazazi wa Mary wamemlea, ila yeye hawana ndugu naye, hivyo wao kuoana sio shida. Siku nyingine tena, wakati Mary na Diego wakiwa wapo mezani na wazazi wa Mary wanapata madiko, babake na Mary akamwambia Mary mke wake alipomfuata na akamwambia jua swala lake, yeye aliahidi atatoa baraka endapo Mary akimwambia kwa mdomo wake. Mary mwenyewe anajiuliza ni kitu gani baba yake anakiongelea. Bidada akauliza nini kinaendelea hapa. Diego akatoa pete kisha akamwomba Mary akubali kuolewa naye. Mary akapigwa na butwa. Bidada anashindwa cha kusema. Hapa mama yake na Mary akaongea kwa niaba ya Mary, kwa Mary amekubali kuoana na Diego. Diego akatoa pete na kumvalisha Mary, hivyo Mary amekubali kuolewa kwa vile tu mama yake amesema, ila rohoni mwake bidada hajakubali. Na baada ya siku chache tu kupita, Mary na Diego wakaoana, wajomba wakaenda kuishi kwenye nyumba yao, na hapa wanabarikiana tendo. Lakini kesho yake tu mambo yakaanza kubadilika. Mary akanota vitu kwenye boksi. Hapa akiona picha yake ambayo alipiga na wazazi wake. Diego amemtoa alafu ameweka sura yake. Hapa bidada akapagawa kinoma, kisha akamuuliza Diego jua hili swala. Diego anasema hii ni picha tu, lakini Mary hakupendezwa kabisa na kitu ambacho Diego amekifanya hapa. Bidada anachokisisitiza kwa hawa ni wazazi wake na sio wazazi wa Diego. Diego na yeye hakupendezwa na maneno ya Mary. Mjomba anachomwambia Mary asikasirike kwa maana hii ni picha tu. Mary akamwelewa Diego ingawa ni kishingo upande sana. Bidada akaondoka hapa, na baadaye jioni Mary akamsogelea Diego ili ambariki na tendo, lakini Diego amenuna kinoma kutokana na maneno ambayo Mary alimwambia. Hapa Diego akaanza kumzingua Mary. Mjomba akamwambia Mary hiyo perfume ambayo amejipulizia inanuka vibaya, hivyo aende akaoge. Mary akashangaa kinoma kwa maana jana tu hii perfume alijipulizia na Diego alimsifia kwa perfume inanukia vizuri. Bidada anashindwa kumwelewa Diego. Diego akamwambia tena Mary hata hizo nguo ambazo anazivaa ni nguo za kidada poa, hivyo azibadilishe. Mary akazidi kupagawa kwa maana mwamba ameshaanza kubadilika, wakati leo ni siku ya kwanza tu kwenye ndoa. Siku nyingine tena tunamwona Mary akiwa ametoka kazini. Hapa bidada akanamsalimia Diego. Diego akamtoa kisha akamuuliza mbona ananuka vibaya sana. Mary anasema ametokea kwenye kikao na endapo angekuwa ananuka vibaya basi wenzake wangemwambia. Diego anachomwambia Mary ni ananuka, hivyo aende akaoge. Mary anamwambia Diego siku hizi anamwambia maneno mabaya sana. Diego anasema anachokisema ni ukweli mtupu. Mwamba anamwambia Mary ananuka na hata anashindwa kukaa hapa. Kisha baada ya kusema haya Diego akaondoka zake. Mary akabakia hapa huku akiwa anahuzunika. Hapa Mary akampiga simu rafiki yake ambaye anaitwa Tej.
Tej akamuuliza Mary kama tayari ameshafika nyumbani. Mary akasema tayari yupo nyumbani. Tej akamwambia Mary yeye bado yupo kwenye gari kwa maana kuna foleni sana. Mary akampatia pole Tej kisha akamuuliza kama leo alikuwa ananuka. Tej akasema alikuwa anuki. Mary akamwambia Tej mume wake amemwambia kuwa ananuka, hivyo alimuuliza hili ili kuthibitisha. Hapa Diego akarudi tena chumbani na kukatisha haya mazungumzo. Mwamba akamwonya mke wake masuala yao asiwaingize watu wengine. Mary akamwambia Diego ipo siku watu wataujua ukweli wote na tabia za Diego. Diego akamwambia Mary hiyo siku ikifika basi Mary hatakuwa hai tena. Diego akamwambia Mary aende akoge alafu aje kitandani. Mzee baba anamnyanyasa mke wake. Sasa siku iliyofuatia Tej anaonekana amekuja kumuona Mary na hapa bidada anazungumza na Diego, ila muda huu huu Mary akatoka. Diego akamwambia Mary Tej yupo hapa. Yeye alimwambia kwa Mary amelala, ila bidada alisitiza kubaki hapa. Hapa Diego akajifanya kama anamwaga Mary, ila kumbe anamchimba biti ili asiseme kitu chochote kwa rafiki yake. Kisha baada ya kusema haya, Diego yeye akaondoka zake. Mary akabakia hapa anaongea na Tej. Tej anamuuliza Mary mbona amekuwa ni mnyonge sana. Mary yeye anajifanya kama kuna kitu chochote ambacho kimetokea. Tej akamwambia Mary baada ya mazungumzo yao ya jana alipata mashaka sana na ndio maana leo ameamua kuja hapa ili kumuona. Mary anasema jana alikuwa amechoka tu na hata vitu ambavyo alimwambia alikuwa anamtania. Tej anamwangalia Mary huku akiwa na mashaka naye. Bidada ameamua kuifanya hii kuwa siri yake. Siku nyingine tena usiku, Mary anapatwa na asma. Bidada akaanza kupambana ili kutafuta dawa yake, ila ndo hivyo hakuiona. Diego yeye anaamka kwa mapozi. Mwamba anamtazama Mary namna anavyoteseka. Hapa mjomba akaenda kuchukua dawa kisha akampatia Mary, na Mary alipoitumia akatulia. Hapa Mary akamuuliza Diego ni kwa nini alihamisha hii dawa sehemu ambayo yeye huwa anaiweka. Diego akasema alijisahau tu. Hapa Mary akazidi kupata mashaka. Bidada akajua kabisa kwa ipo siku Diego atamkata moto, hivyo inabidi achukue hatua mapema. Sasa baada ya story, Rose akamwambia Mary story yake itakuwa ni ya uongo, kwa maana kila mtu kuanzia marafiki zao hadi wazazi wa Mary wote wanasema Diego alikuwa ni mtu mwema sana na hata mwamba alikuwa hana uwezo wa kumzuru Mary. Mary yeye anamtazama tu Rose. Hapa Rose anamwambia Mary anashangaa sana kwa Mary anashindwa kukumbuka kitu ambacho kimetokea jana tu, ila vitu vya nyuma anavikumbuka vizuri kabisa. Hivyo bidada anasema ana mashaka sana Mary anaficha kitu. Bidada anachomsi Mary ni awambie mwili wa Diego ameuficha wapi. Muda huu huu mwanasheria wa Mary anakuja hapa. Mwamba akamwambia Rose Mary amepata dhamana, hivyo anaruhusiwa kutoka. Rose akamwelewa huyu mwanasheria, ila bidada anachokisema ni lazima Mary atarudi tena humu ndani kwa maana yeye ndiye ambaye amefanya hilo tukio. Mwanasheria huyu akampuza Rose kisha akamchukua Mary na kuondoka naye. Na baada ya muda Mary anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwao. Baba yake akampokea vizuri sana. Mary anasema hajafanya hilo tukio. Hapa bidada anamuuliza baba yake kama anamwamini. Huyu mzee hakujibu hili swali. Mwamba anachomsi binti yake atulie kwa maana upelelezi bado unaendelea. Mary akahuzunika sana kwa maana hata baba yake ambaye alikuwa anamtegemea na yeye hamwamini kabisa. Bidada anasema alitegemea hili kwa mama yake na sio kwa baba yake. Baba yake na Mary akamtuliza Mary na akamwambia kwa sasa aende ndani na kaoge kisha aje ale. Mary akamwelea baba yake. Hapa Mary akamsalimia mama yake, ila mama huyu akaanza kufoka. Hapa anamuuliza Mary mtoto wake yuko wapi? Mary hakujibu kitu chochote. Bidada akaondoka hapa. Siku nyingine tena tunamwona Rose ameenda kuongea na mmoja wa marafiki wa Diego. Bidada akamwambia huyu mwamba kwa Mary amepatiwa dhamana mpaka pale mwili wa Diego utakapopatikana. Ila kabla hajaachiliwa kuna statement ambazo Mary alizisema. Rose anamuuliza huyu mwamba kama Diego alikuwa ni mtu ambaye ana hasira. Huyu mwamba akasema Diego alikuwa ni mpole sana. Rose akamuuliza tena huyu mwamba kama alikuwa anajua kwa Diego alikuwa anampiga mke wake. Huyu mjomba akasema Diego hawezi kufanya hivyo kwa maana mwamba alikuwa ni mtu mwema sana. Huyu mjomba akamwambia Rose Mary anafanya hivi ili tu yeye aonekane hana hatia na Diego ndiye ambaye mwenye hatia. Hapo mjomba akamsihi sana Rose afanye juu chini ahakikishe mwili wa rafiki yake unapatikana, na Mtu ambaye amefanya hili tukio apatiwe adhabu. Rose akamwelewa huyu mwamba. Mary anaonekana ameenda kuonana na Tej kwenye restauranti, na hapa mabinti hawa wanazungumza. Mary anasema maisha yake yameharibika kwa maana hii taarifa imesambaa mtandaoni, kila anapopita watu wanamnyoshea vidole. Tej yeye anamembeleza rafiki yake. Mary anasema hakuna mtu ambaye anamwamini, kila mtu anahisi kwa yeye amemkata moto mume wake. Bidada anasema hakupenda kuolewa na Diego, ila kila mtu hadi wazazi wake walitaka Diego amoe Mary, na ndio maana na yeye akakubali kuolewa na Diego. Tej akamwambia Mary hiyo sio sababu, kwa maana alikuwa na uwezo wa kufanya machaguo, hivyo hii sio sababu ya kuikimbia hii kesi. Mary anamwambia Tej siku hiyo ya tukio yeye alikuwa anataka kuondoka, kwa maana tayari alikuwa na ushahidi wote kwa Diego anamnyanyasa. Tej baada ya kusikia hivi, bidada akamuuliza Mary kama ushahidi anao. Mary anasema anao ushahidi wote kwenye simu yake. Tej akamwambia amwonyeshe. Mary alipoangalia kwenye simu hakuona kitu chochote. Hapa akasema Diego atakuwa alifuta. Tej akaanza kumembeleza rafiki yake. Mhudumu na yeye anakuja hapa. Mwamba alipomwona tu Mary, mjomba akadondosha sinia kisha akatoka kibati. Watu wote wakaangalia huko na wakaanza kusema yule ndo mwanamke ambaye amemkata moto mume wake. Tej pamoja na Mary baada ya kuona sasa huu umeshakuwa ni msala wao, wakatoka kibati. Hawa watu wao wanawarekodi na kuwaposti mtandaoni. Mary alipofika nyumbani, baba yake akaanza kumfokea kwa maana ameshaiona video kwenye mitandao ya kijamii na hii video ina viewers wengi sana. Huyu mzee anamwambia binti yake alimkataza kutoka nje ila hajamsikiliza. Mzee huyu akamfokea sana binti yake kwa maana anamchafulia hata jina lake. Mary anachomwambia baba yake anashindwa kuishi humu ndani kwa maana kila mtu anamuona yeye amemkata moto mume wake licha kuwa mwili bado hajapatikana. Bidada akalalamika sana kisha akaingia ndani, na baadaye usiku Mary akaamua kwenda nyumbani kwake, sehemu ambapo tukio lilitokea. Bidada alipoingia ndani akakumbuka kitu ambacho kilitokea siku ile. Siku hii bidada aliamka na akajikuta yupo kwenye damu, lakini hakumbuki kitu ambacho kilitokea kabla. Mary akaenda chumbani kwenye kabati lake, sehemu ambapo alificha kile kisu. Bidada akakichukua na kukificha vizuri ili kisionekane. Hapa pia Mary akaiona diary ya Diego. Bidada akaifungua na kaanza kusoma. Humu akakuta Diego aliandika hivi alivyokuwa mdogo: mimi naitwa Diego Mike, mtoto wa Mr. Mike pamoja na Simi, na ipo siku nitakuwa mtoto kweli wa Mr. Mike pamoja na Simi. Mary baada kuona hivi, bidada akashangaa kinoma, kwa maana Mike pamoja na Simi ni wazazi wake. Hivyo Diego alishaandika kwenye diary yake kwa ipo siku atakuwa mtoto wa kweli wa Mr. Mike pamoja na Simi. Mary akiwa bado anasoma hii diary, Rose anakuja hapa na hapa bidada akamkamata Mary, lakini akiwa anatoka wazazi wa Mary pamoja na mwanasheria na wao wameshafika hapa. Mwanasheria huyu akatumia sheria na hapa Mary akachiliwa huru. Baadaye walipofika nyumbani, mama yake na Mary akaanza kumfukia Mary. Mama huyu anamwambia Mary hiki chakula sio kwa ajili yake, hivyo asikiguse kwa maana amemkata moto mtoto wake ambaye alikuwa anampenda sana. Mama huyu anamwambia Mary siku ambayo alijifungua Mary, hapo maisha yake yakawa kama na laana, kwa maana akiwa anajifungua alipata complication, kitu ambacho kilipelekea kizazi chake kikatolewa, hivyo alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto mwingine, na hapo ndo akaamua kumchukua Diego. Hivyo mama huyu anamchukulia Diego kama mtoto wake wa kiume, kwa maana yeye hawezi tena kupata mtoto wa kiume. Na sasa Mary amemkata moto huyo mtoto ambaye yeye alikuwa anamtegemea. Mary akamwambia kama alikuwa anampenda kiasi hicho basi angemwadapti. Mama huyu akaanza kufoka na hata anamwambia binti yake isingekuwa baba yake basi Diego angemwadapti, ila huyu mzee alikataa, alitaka Diego aendelee kurithi jina la wazazi wake. Ila mama huyu anasema ingekuwa ni kipindi hiki basi Diego angeitwa Diego Simi, yani angetumia jina lake. Babake na Mary baada ya kusikia hivi, mzee huyu akamtuliza mke wake. Mary yeye analia tu, na hapa bidada akajua kwa humu ndani haitajiki, hivyo akaondoka hapa na kwenda kwenye nyumba yao ya zamani. Wazazi wa Mary wakabakia hapa. Mzee Michael anamwambia mke wake kwa sasa wanapitia mambo mengi Sana, hivyo hawahitaji kugombana wao kwa wao. Mzee anasema anashindwa hata kutumia connection zake ili amwokoe binti yake, kwa maana hii kesi tayari ipo kwenye mitandao ya kijamii, hivyo yeye hawezi kufanya kitu chochote, inabidi wakae na uangalie mwisho wake utakuwaje. Mary anaonekana tayari ameshafika Badagry katika nyumba yao ya zamani. Hapa kuna mtu ambaye anaonekana yupo kwa mbali anamtazama Mary. Mary yeye hakumuona huyo mtu. Bidada akaingia ndani kisha akapanda kitandani na kulala. Huyo mtu akajitokeza tena na hapa Mary akashtuka kinoma. Kisha bidada akampiga simu rafiki yake na akamwambia amemuona Diego kwa macho yake. Mjomba alikuwa anataka kumkaba. Teji akamwambia Mary labda utakuwa ni mzimu wake, kwa maana alisikia story mizimu huyu inatokea watu ambao waliwadhuru na kuanza kuwatesa, hivyo huenda huo utakuwa ni mzimu wa Diego. Mary anasema yeye hajamkata moto Diego. Bidada anajiuliza ni kwa nini kila mtu anakataa kumwamini. Mwanzoni ilikuwa ni wazazi wake na sasa huyu rafiki yake kipenzi. Siku iliyofuatia tunamwona mzee mmoja hivi akiwa yupo na watoto wake. Hapa wanagonga mlangoni kwa Mary. Mary akafungulia. Huyo mzee anaitwa Baba Kikere. Mzee anasema kwa hizi siku mbili ameona taa ikiwa nawaka na ndio maana amekuja kuangalia, kwa maana huwa anajua wakina Mary wanakujaga hapa msimu wa Christmas. Mary anasema amekuja huku kupumzika. Baba Kikere akamuuliza Mary kama kila kitu kipo sawa. Mary akasema kila kitu kipo sawa. Baba Kikere akamwelewa Mary. Hapa akamwambia akiwa na shida yoyote basi amwambie na yeye atamsaidia. Mary akamwelewa huyu mzee. Baba Kikere pamoja na watoto wake wao wakaondoka. Rose anaonekana yupo kituoni. Bidada anatazama picha kaka yake huku akiwa analia. Muda huu huu kuna polisi anaingia hapa. Huyu mjomba anamwambia Rose kuna binti amekuja hapa kutoa taarifa kwa Diego, kuna sehemu ambayo anataka kuelekea. Rose akashangaa kinoma, kwa maana huyu binti hapo mwanzoni alitoa ushuhuda na sasa ameleta taarifa mpya. Hivyo Rose anajiuliza nini kinaendelea. Bidada akachukua hii taarifa na kuiunganisha na taarifa zingine ambazo zinamuhusu Diego, lakini Rose ni kama hataki kufuatilia hii kesi. Anachokitaka ni watafute uthibitisho ambao unathibitisha kwa Mary amehusika, kisha wamkamate alafu wamweke ndani. Huyu polisi mwingine yeye anamshangaa tu Rose, kwa maana ni kama ana bifu binafsi na Mary. Upande mwingine huku Mary anaonekana amekaa nje, ila hapa bidada akahisi kama kuna mtu ambaye anamfuatilia, hivyo akaenda kuangalia sehemu ambayo ana mashaka nayo, lakini huku hakuna kitu chochote. Mary akarudi ndani. Hapa bidada amekaa huku akiwa na mawazo. Diego akijitokeza, mjomba ameshikilia rungu na hapa hapa akambamiza nalo Mary na Mary akazimia. Hapa mzigo unatupigisha flashback siku ambayo tukio lilitokea. Hapa Mary anaonekana anapaki vitu vyake ili aondoke. Diego na yeye anakuja hapa. Mjomba akamuuliza Mary anaelekea wapi. Mary akasema hataki shida, anataka tu kuondoka hapa. Diego akamwambia mara mwisho aliondoka hapa na kwenda nyumbani kwao, ila huko wazazi wake wakamkataa na wakamrudisha hapa. Diego anachomwambia Mary, wazazi wake wanamwamini sana, hivyo hata akiondoka hapa sasa hivi na aende huko, basi jioni tu watamrudisha. Diego anamwambia Mary wazazi wake wanamwamini sana yeye, hivyo hata akiwaambia kwa yeye anampiga, basi hawawezi kumwamini, kwa maana Mary hana kovu hata moja. Mjomba anasema yeye anamuumiza Mary kisaikolojia tu, hataki kumpatia makovu ambayo yatathibitisha kuwa ni kweli anampiga. Mary yeye anamsikiliza tu Diego. Diego akatamba sana, na alivyomaliza Mary akamuuliza kama tayari ameshamaliza kuzungumza. Diego akasema tayari ameshamaliza. Mary akamwambia sasa hivi anathibitisha kutosha. Bidada akaplay audio ambayo Diego alikuwa anaongea. Diego baada ya kusikia kwa sasa anaenda kuchomwa, mjomba akamaindi na mjomba akamkataza Mary kuondoka. Mary akaenda kuchukua kisu ili ajilinde na mtishe Diego, alafu yeye aondoke zake, lakini Diego akamdhibiti Mary. Mjomba anasema hawezi kuruhusu Mary aondoke hapa, nenda akamchome kwa wazazi wake, kwa maana wale ndio wazazi wake ambao yeye anawapenda. Mjomba anasema wazazi wake walipofariki watu wengine walikuwa wanamnyanyasa, ila wazazi wa Mary walipomchukua walimlea sawa sawa na Mary kama mtoto wao. Hivyo mjomba anasema hataki kabisa kuwakasirisha wale wazazi. Hapa Diego akaanza kumpatia mkongoto Mary. Mary yeye anapambana kujitetea, ila ndo hivyo, Diego ana nguvu kumliko. Hapa Mary anashtuka, bidada anashangaa kumwona Diego bado yupo hai. Hapa Mary anamuuliza Diego ni kwa nini anamfanyia haya yote. Diego akamwambia Mary kwa sababu alikuwa Anataka kumkosti maisha yake, hivyo akaamua wote wapitia haya mateso. Diego anasema siku ile Mary alipozimia, mjomba alichukua simu ya Mary kisha akafuta picha zote pamoja na ile audio. Alafu baada ya hapo akataka kumkata moto Mary, ila akaona huo utakuwa ni msala mzito. Mjomba anasema alichukua sindano ambayo ina dawa itakomfanya Mary asahau kitu chochote ambacho kilitokea ndani huo muda. Hivyo mjomba alimchoma sindano Mary, na ndio maana Mary hakukumbuka kitu chochote. Kisha baada hapo akajikata, alafu akanyunyiza damu, kisha akamwekea kisu Mary, alafu baada hapo yeye akapotea. Mjomba alimtengenezea msala Mary. Mary baada ya kusikia hii story, bidada akamuuliza Diego ni kwa nini yupo hapa kwenye nyumba ya wazazi wake. Diego anasema hakujua kama hii taarifa ingesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hivyo alikuwa anataka kutoroka, lakini Mary amekuja hapa. Mary akamuuliza tena Diego mpango wake ni upi. Diego anasema jana Mary alipokuja alipata plan kwa wote wawili watarudi mjini, na huko Mary atawaambia mapolisi kwa Diego alitekwa na hawatekaji walimpiga biti kwa sisemi kitu chochote, na ndio maana Mary hakuongea kitu chochote. Mjomba anasema hii plani ni nzuri kwa maana itawasafisha wote. Sasa mtoto wa baba Kekere yanaonekana anashuti kontenti zake, ila hapa akaona kwenye taarifa ya habari kwa Diego amepotea na mke wake ndiye ambaye anashutumiwa. Mwamba huyu baada ya kuona hii habari, mjomba akatoka kibati na kwenda kwa Diego. Hapa anajifanya ameleta chakula kwa ajili ya Diego. Diego akakipokea hiki chakula. Huyo mwamba akamuuliza Diego, Mary anaendeleaje? Diego anasema Mary anaendelea vizuri na kwa sasa amelala. Huyo mjomba akamwelewa Diego, kisha yeye akaondoka zake. Rose na yeye anaonekana yupo nyumbani kwa kina Mary. Bidada amekuja hapa kumuulizia Mary kwa maana leo ni siku ya pili bidada hajaenda polisi kusign. Babake na Mary anasema Mary yupo ndani anaumwa. Rose yeye ana mashaka sana. Bidada anasema Mary haruhusiwi kuondoka katika huu mji mpaka hii kesi itakapoisha. Mzee huyu akamwelewa Rose. Kisha baada hapa Rose akaondoka zake. Sasa Diego alipoingia ndani hakumkuta Mary. Mary akamshambulia Diego, ila Diego ana nguvu kumzidi Mary. Mjomba akambananisha Mary na akamwambia aache usumbufu na afuate plani yake. Mary yeye anamtazama tu Diego. Bidada hana la kufanya. Yule mtoto baba Kekere anaonekana anaongea na baba yake na anamwambia ameona kwenye taarifa ya habari kwa Diego amepotea na Mary anashutumiwa kumkata moto Diego, ila wote wawili wapo pale nyumbani. Baba Kekere baada ya kusikia hivi, mzee huyu akashangaa kinoma. Mwamba anajiuliza nini kinaendelea. Diego pamoja na Mary wao wanapiga story. Hapa Diego anasema siku ile ambapo Mary alimzingua Diego kuhusiana na ile picha, Mwamba anasema alijisikia vibaya sana, na kuanzia pale ndio ambapo alipoanza kumzingua Mary kutokana na ile kauli yake. Mjomba anasema alitamani sana wazazi wa Mary wamwadapti na awe mtoto wao, ila wao kufanya hivyo. Hivyo Mwamba anasema aliapia kwa Mungu kwani lazima atakuwa familia moja pamoja na Mary, na ndio maana akaamua kumwoa Mary. Mjomba anasema hata wale wachumba wa Mary ambao walikuwa wanachana naye ni Diego alikuwa anawachimba biti ili wamwache Mary, na Wamba alikuwa anafanya hivyo hivyo. Kumbe Mary kuachwa na chumba zake ulikuwa ni mkakati wa Diego ili yeye amoe Mary na unganishe familia. Wamba akiwa anazungumza, baba Kekere anagonga mlango. Diego akaenda kufungua mlango na huku akamkuta baba Kekere. Mzee huyu anamwambia Diego amekuja hapa kumuuliza kama wana shida yoyote. Diego akasema hawana shida yoyote. Baba Kekere akamuulizia Mary. Diego akamwambia Mary ameshalala. Baba Kekere akamwelewa Diego, kisha mzee huyu akaanza kuondoka. Mary akaenda bafuni na hapa anamuita baba Kekere, ila huyu mzee hamsikii. Diego na yeye akoshtukia mpango wa Mary. Mwamba akaenda kuvunja mlango wa bafuni kisha akamchukua Mary, na hapa wajomba kaanza kupigana. Baba Kekere akasikia hizi kelele, hivyo mzee huyu akarudi chap kwa haraka. Mzee huyu akaenda mpaka mlangoni na kwa kutumia funguo yake ziada akataka kufungua, na hapa anamwona Mary akiwa anamuomba msaada, lakini Diego akaja hapa na kumchukua Mary. Baba Kekere akafanikiwa kuingia ndani, mzee huyu akiwa anamulia huu ugomvi. Kwa bahati mbaya akasukumwa, hivyo akadondoka moto, na hapa hapa huyu mzee akakata moto. Diego baada ya kuona ile tukio, mjomba akajua kabisa kwa huu msala sasa umeshakuwa ni mzito. Wamba wakaenda kumwangalia baba Kekere, ila Rose pamoja na mapolisi wengine wanaingia hapa. Babake na Mary na yeye amekuja hapa, na mzee huyu akalishuhudia hili tukio. Mapolisi wakamkamata Diego. Okay, sawa. Siku iliyofuatia Rose akaenda nyumbani kwa Mary. Bidada amekuja hapa kuomba msamaha. Rose anasema alimpoteza Kaka yake kutokana na migogoro hii ya kifamilia. Mke wa kaka yake alimchoma moto kaka yake mpaka akakata moto. Rose anasema hilo jambo lilimuuma sana, na ndio maana hata kwenye hii kesi alikuwa anamwona Mary kama mke wa kaka yake, na ndio maana alikuwa anafanya juu chini ili Mary apatiwe adhabu. Bidada anaomba msamaha kwa Mary. Mary yeye hakumuelewa kabisa Rose. Hapa anamwambia endapo angefanya kazi yake vizuri, basi baba Kekere asingekata moto. Mary akafoka sana, kisha akamfukuza Rose hapa nyumbani kwake. Bidada hataki kabisa mambo ya kinafiki. Na siku hii baadaye Mary anaonekana amepaki vitu vyake. Bidada anataka kuondoka aenda ka refresh, kwa maana amepitia mambo mengi sana. Wazazi wake wanakuja hapa na kuanza kumwomba msamaha. Mary ana hasira kinoma na mama yake, ila baba yake hana hasira naye, kwa maana anajua kabisa kwa baba yake alikuwa yuko upande wake. Hapa Mary akamsamea baba yake, ila akamkataa mama yake. Bidada akapanda kwenye gari na kuondoka, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuna kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mda wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa. Mimi naitwa Dullekid, asante na kwaheri. Have a good time, enjoy, bye bye.